Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Katibu wetu wazazi hapo hapo ulipo, kwamba tuna dakika kama 15 hivi kabla hatujamaliza jambo letu, na wazee wako hapa tukitoka tunaogopa tusije tukakupatia shughuli hatujakamilisha. Kwa hiyo tunakuomba na wewe ujiandae, sisi baada kama dakika 15 tunamaliza. Ndugu zangu, mimi kama kijana wenu, mwanenu, mimi ni mtumishi kama alivyokuwa mzee wangu hapa. Kwa kupata fursa hii leo nitasema kidogo ya utumishi. Tumeanza na la kwanza, CCM oye! La kwanza ilikuwa la mikopo, lakini la pili la miundombinu. Jiografia ya kata yetu ya Ndugumbi kwenye miundombinu hatujakaa vizuri sana, lakini serikali imetumia pesa nyingi sana kujenga barabara ile maarufu sana ya Kiboko, barabara ya Mlandizi. Jina hili maana hata si wenyewe wengi hatulifahamu. Barabara ya Mlandizi kutoka Magomeni Moroko mpaka Sinza Kijiweni, ni barabara imepita kwenye kata yetu ya Ndugumbi, zaidi ya bilioni 20 zimelala pale, na barabara zingine. Ndugumbi tuna mradi wa nyumba za iliyokuwa Magomeni Kongwe. Tunatumai mradi ule utakwisha na watu watarudi kwenye nyumba zao, lakini mradi ule utakwenda na barabara zinazozunguka maeneo yale, kanisani na ile njia inaingia kwa Sheikh Haya, na hii hapa inatokea shule ya Mwalimu Nyerere. Lakini tumeona tulikuwa na shida sana kwenye kibarabara chetu cha Argentina. Leo mambo ni mazuri. Mimi na diwani wangu hapa napambana kuhakikisha tunatengeneza kibarabara hiki cha Fresco, walau kiende kikaishie pale Kiduka, lakini baadaye tutatengeneza utaratibu wa kuvunja pale mpaka kile kibarabara kikatokee kule ng'ambo. Mnaona usumbufu tunaopata tukitaka kuja hapa, tunatokea Magomeni, unazunguka Tandale. Lakini kubwa zaidi soko letu la Tandale, japo alipo kwenye wilaya kata yetu kiserikali, lakini sisi sote ni wanufaika wa soko lile. Uongo kweli? Serikali kwa juhudi ilizofanya, mbunge wenu ukishirikiana na diwani wangu, tumepambana sana kwenye vikao vya baraza, lakini tumepambana sana taifa. Bilioni 9 zinajenga soko la kisasa. Tandale itakuwa kama Kariakoo, kutakuwa na soko la chini, miwa, mahindi yatauzwa chini, magari yanaingia chini tu. Sisi watu wengine tunapata bidhaa zetu hapa juu. Na tunafanya hivi, serikali inatengeneza miradi hii ni kwa sababu ya kuleta maendeleo kwa wananchi wetu. Na katika hili kwa kweli, sote kwa pamoja tupige makofi kwa wingi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Magufuli oye! Mwenyezi Mungu anauliza kwenye Qur'an, hal jazaa'u lil-ihsan illa al-ihsan, hivi kuna malipo mengine kwa mtu anayekufanyia wema zaidi na wewe kumlipa wema? Kuna malipo mengine?
Hakuna.
Hivi juhudi zote hizi Mheshimiwa Magufuli anazozifanya za kututengenezea mabarabara, mahospitali, maviwanda, maumeme, mahivi, mikopo bila riba, tumlipe nini zaidi ya kuhakikisha mitaa yake yote katika manispaa yetu ya Kinondoni tunairudisha katika Chama cha Mapinduzi?
Tubu tu mbele yenu, na mimi mara zote zingine nilikuwa nashiriki kuhakikisha mtaa inapotea. Mwenyezi Mungu nisamehe, mwenyekiti pamoja na wanawake. Sasa tuna kila sababu kuhakikisha mtaa wetu wa Ndugumbi Mpakani unarudi kwenye chama.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.